Mkata hai hoi. Awali ya yote kwanza niwashukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumeamka salama, lakini niwashukuru sana wananchi wenzangu wa Mkata kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya zoezi letu au operesheni yetu ambayo tulikuwa tumeiandaa leo ya kufanya usafi wa mazingira. Nimeona mwamko wa watu wote, akina baba, akina mama, vijana, nimeona mpaka wanafunzi tulikuwa nao. Hii imenitia moyo sana kwamba hili zoezi tunalolifanya ni zoezi ambalo tunalithamini sisi kama wilaya. Tumeona mambo kadha wa kadha wakati tunapita kwenye zoezi letu la usafi. Tumeona ni jinsi gani mji wetu huu unazalisha uchafu kwa wingi. Tumeona takataka za kila namna. Tumeona chupa za vinywaji ambazo kwa kiasi kikubwa ndio tumeziona ziko nyingi sana. Maana yake inatuonyesha ni namna gani mji wetu wa Mkata umekuwa ni mji wa biashara. Chupa zile au taka zile zinazalishwa na watu wa kazi, lakini na wapitaji. Kutokana na asili ya mji wetu, ni mji mkubwa ambao watu wanapita kwa biashara mbalimbali. Sasa mimi nitoe wito, nitoe rai kwamba usafi huu ambao tumeufanya leo Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni alama tu ya kukumbushana, lakini usafi huu ni usafi ambao inatakiwa uwe ni endelevu, tuwe tunaufanya kila siku, kwa sababu taka tunazizalisha kila siku. Lakini kwa kufanya kila siku itatusaidia kupunguza hizi takataka ambazo tumezikuta leo. Ni takataka zipo za takribani miezi au zaidi ya miezi. Tumetoa taka za chupa za vinywaji ambazo taka zile haziozi. Unaziona ni taka za muda mrefu, sio za jana, sio za juzi. Kwa hiyo nizidi kutoa msisitizo kwamba zoezi hili lisiwe la kusubiri viongozi, lisiwe la kusubiri kufanya msaragambo kama huu ili kulifanya zoezi hilo. Iwe ni utaratibu wetu wa kila siku, na tuwafundishe vijana wetu. Hawa tulionao leo wamehamasika, wamekuja na wazazi wao, wengine wamekuja wenyewe, lakini tuendelee kufanya ili sasa na wenyewe tuweze kuwarithisha, ili waweze kuona usafi ni jambo la kawaida. Nielekeze ofisi ya mkurugenzi na watendaji kuchukua hatua stahiki na hatua kali kwa wote ambao hawatekelezi maagizo yetu, ambao hawafanyi usafi kwenye maeneo yao. Ndio maana tumeweka zile sheria ndogo katika halmashauri kwa ajili ya kukumbushana. Kwa nielekeze kwa wote ambao wanafanya biashara katika maeneo yao, ambao watakuwa hawafanyi usafi, watendaji mchukue hatua stahiki.